Mwanangu, ukipata nafasi ya kununua gari, basi lengo si kununua magari mapya. Lengo ni kwamba hata ukikosa gari jipya, basi usinunue lililotumika sana. Ikiwa utachukua gari ambalo linafahamika sana mtaani na watu wameliendesha sana, basi hutakuwa huru. Kila mtu akikuona nalo atajisifia kwamba aliwahi kuliendesha. Watajisifu kwamba huna jipya kwenye hilo gari, maana hata wao waliliendesha vya kutosha, walilikunja na kuliburuza. Watasema wanalijua gari lako kukuzidi wewe unayelimiliki. Gari lililotumika sana na watu wengi ni kama nguo ya kuazima. Huwezi kuwa huru kucheza mbele ya watu ikiwa umeazima nguo. Mwanangu, ukitaka kununua gari basi usinunue gari linalokunywa sana mafuta. Acha wanaoona sifa kuendesha magari yanayokunywa sana mafuta. Ishi maisha unayoyamudu wewe. Chukua gari kutokana na uwezo wako wa kulijaza mafuta. Nje ya hapo litakushinda. Mwanangu, wewe ni dereva, gari lolote lazima likutii. Ukiona gari halitii usukani wako wewe kama dereva, basi ujue kuna mtu kaanza kuliendesha kisirisiri. Usiendeshe kila gari linaloonekana kupatikana kirahisi. Baadhi ya magari yatakuponza wewe na afya yako kutokana na ubovu wake. Usiendeshe gari ambalo linafunguka nyuma, hilo tayari si gari. Gari lolote ambalo buti yake nyuma ipo wazi, basi hilo si imara, lina mengi mabovu. Heri kulegea dirisha, ila si buti. Siku ukipakia kisamvu kitadondoka. Hudumia service ya gari kutokana na uwezo wako wa fedha. Usichukue gari linalotaka sana service, utafilisika. Heshimu sana gari ambalo baada ya kulinunua wewe, basi linagoma kuendeshwa na wengine, linakutaka dereva wewe tu liliyekuzoea. Heshimu sana hilo gari, yapo machache. Magari mengi yanataka madereva wengi nje ya dereva yule mahususi anayelimiliki. Eti anaamini the more atakavyoendeshwa na madereva wengi ndio the more atapata service na mafuta mengi, ila anasahau kuwa ndio the more yanazidi kuchakaa. Ukija kununua gari usitangaze ubovu wake kwa wengine, unaliharibia soko. Usichukue gari ili mradi tu umechukua gari, tazama na ubora. Hatuangalii tu muonekano wa nje, tunaangalia na uwezo wa gari kuhimili safari husika, lakini pia na urahisi wake wa kutusaidia sisi. Na usipigane na dereva mwingine kisa tu ameendesha gari lako. Tazama kwanza gari, huenda gari ndio lililazimisha dereva huyo aliendeshe. Mwisho, ubora wa gari lako ndio utaamua kuwahi au kuchelewa kwa kifo chako. Siku ukitaka kununua gari, basi zingatia haya.